Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wakafa wassalatu wassalamu ala ibadi alladhina istafa wa ba'd. Katika wasia wa leo wa Ramadhani ni tuwe twahusiana katika majumba yetu, tuwe ni watu ambao kwamba wenye kudumu na usomaji wa Al-Qur'anul Karim, kwa sababu ni mwezi ulioteremshwa Qur'ani na ni mwezi aliyokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yasomeshwa Al-Qur'an na Jibril alaihi salatu wasalam. Kwa hivyo Qur'ani na funga ni vitu ambavyo kwamba vyenye kuandamana na ni vyenye kupendana. Sasa inahitajika ni kila Muislamu aliyomo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, aliyoingiliwa na Ramadhani, awe atadumu katika usomaji wa Al-Qur'an Al-Karim mpaka aandikwe katika wale ambao ni wenye kusoma Al-Qur'an Al-Karim. Tuacheni mambo ya kuangalia vipindi ambayo kwamba suraqu thawabi, hizi TV ni suraqu thawabi au sariqu thawabi, wenye kuiba thawabu kwa Muislamu katika mwezi huu wa Ramadhani. Tuacheni kutumia masimu kwa mambo ambayo kwamba yasiyokuwa katika mwezi wa Ramadhani. Tudumu na usomaji wa Al-Qur'an kama vile salafuna saleh walivyokuwa wamedumu. Watu wakisoma kwa siku au masaa 24 kwa siku moja msahafu mzima. Wengine wakisoma mchana msahafu, jioni msahafu, usiku msahafu, Imamu na Shafi'i. Wengine wakisoma kumi la mwisho hasatan kila siku msahafu, msahafu, msahafu. Wengine wakihitimisha kwa makumi matatu haya kwa misahafu mitatu. Yani wewe soma Qur'ani kwa kile kiwango ambacho kwamba unachoweza. Hasatan tuwashajiishe watoto kusomeni Qur'ani, ima nusu ya juzu au juzu moja au robo ya juzu, waweze kusoma Qur'ani na iwazoee ile Qur'ani, kwa sababu Qur'ani kila ukisoma huwa inakuzoea. Salafuna salih rahimahumullah walikuwa katika mwezi wa Ramadhani wakisoma Qur'ani kama tulivyoeleza, mpaka wakawa wanasema wakanu yaquluna idha dakhala ramadhanu huwa litilawati alqur'ani wa it'ami ta'ami. Ramadhani inapoingia ni mwezi ambao kwamba wa kusoma Al-Qur'anul Karim na kulisha watu, bimaana kufutarisha watu. Ni nasaha ambayo kwa leo twapeana, tuwe na himma ya usomaji wa Al-Qur'an. Siku zote tusomi, lakini tumeingiliwa na mwezi wa Ramadhani, basi wewe kama mama, wewe kama baba, wewe kama dada, wewe kama ndugu, tuwe ni watu ambao kwamba tuna ilaka mzuri na Al-Qur'anul Karim. Ilaka ile ipelekee mpaka tuandikiwe minatalina likitabillahi al-aziz, wenye kuandikiwa ni wasomi wa kitabu cha Mwenyezi Mungu kitukufu. Na ufahamu pepo kuipata kwako daraja zake ni kila harufu unaosoma katika Al-Qur'anul Karim. Kila unaposoma basi ndio hujipandisha daraja peponi. Kila unaposoma ndio hujipandisha daraja Qur'an. Na ukisoma ndio wamuudhi shetani, wamkera shetani, kwa sababu yeye ndiye amepelekea leo tuache kusoma Al-Qur'an. Qur'an imetupwa tena, haikuanzia hata leo, imeanza kutoka zamani. Ya Rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akilalamika kutoka zamani huko. Leo imekuwaje ikiwa walalamika kutoka zamani ya Rasulullah? Leo misikitini misahafu ipo imekaa, imepigwa na vumbi kana kwamba ni misahafu imewekwa museum isiyosomewa. Na kila siku watu ingia msikitini ya Rasulullah, lakini misahafu haiguswi. Sasa turudi tuwe ni watu ambao kwamba wa kuipangusa ile misahafu nao isikie raha, vumbi iondoke isikie raha, tusomeni isikie raha, ijue kwamba imekumbukwa na Waislamu kwa wakati huu wa Ramadhani. Kwa hivyo ni nasaha ndugu Muislamu, mwezi huu wa Ramadhani ni mwezi ambao kwamba shahrul Qur'an alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda wal furqan.
Ni mwezi ambao kwamba umeteremshwa Al-Qur'an. Kwa hivyo tuwe ni wenye kusoma Qur'ani, kwa sababu kuteremshwa mwezi huu na miza yake ni tofauti na miza mingine, miezi mingine. Ni kwamba tunaposoma hupata thawabu nyingi kuliko miezi mingine. Tena ukiambiwa yule ambaye kwamba anayesoma hajui kusoma yatakaka, yopata harufu kwa thawabu 10, yule anayesoma harufu moja kwa 70. Ni raha iliyoje! Kwa hivyo tuwe ni wenye kusoma Al-Qur'an katika mwezi huu, na tuhusiane na tuambizane kwamba ni mwezi wa Al-Qur'an Al-Karim. Mwenyezi Mungu atujalie nyoyo zetu zipende Al-Qur'an Al-Karim, na ijalie Qur'an rabia qulubina wa shifaa sudurina wa dhihaba humumina wa ghumumina. Allahumma dhakkirna minhu ma nasina wa allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafa an-nahar abadan ma abqaytana ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.